Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekariri umuhimu wa uhusiano kati ya taifa lake na Kenya na kuwakosoa wale wanaochochea uhasama na ushindani kati ya mataifa haya mawili. Akizungumza alipohutubia kikao cha pamoja cha bunge, Rais Suluhu alitoa orodha ya miradi muhimu itakayoshughulikiwa kwa ushirikiano wa Kenya na Tanzania. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Rais Suluhu aliwataka wabunge kutunga sheria zitakazoimarisha uhusiano na mshikamano wa kibiashara na kupunguza urasimu.
Rais Samia Suluhu Hassan ndiye kiongozi wa pili wa Tanzania kuhutubia kikao cha pamoja cha bunge baada ya Jakaya Mrisho Kikwete aliyetunukiwa heshima hiyo mwezi Oktoba mwaka 2015. Rais Samia tangu awali akikariri umuhimu wa uhusiano kati ya Kenya na Tanzania ambao ni wa tangu jadi.
Sasa ili kuondoa mitazamo hasi kati yetu, tumekubaliana kujenga na kuendeleza utamaduni wa kukutana mara kwa mara katika ngazi zetu mbalimbali. Ndugu na jirani wanaotembeleana hujenga ukaribu kuliko wale wasiotembeleana. Umbali hujenga mashaka na ukaribu huondosha mashaka hayo.
Watangulizi wake awali wakionekana kuchukua mkondo tofauti katika uhusiano na Kenya na mara kwa mara kufanya maamuzi yaliyoathiri ujirani.
Yeyote anayefikiria ama kudhamiria kuleta uhasama baina yetu, ujumbe kwao ni kuwa Tanzania na Kenya tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo. Iwe kiangazi iwe masika, Tanzania na Kenya tupo.
Ndio safari yake ya kwanza tangu achukue usukani baada ya kifo cha John Pombe Magufuli.
Ukiwa mpangaji mpya kwenye eneo, lazima ujitambulishe kwa majirani. Nami kwa sababu ni mpangaji mpya kwenye hizo nafasi, nimeonelea nije kwa majirani kujitambulisha, na nimeanza na jirani wa Kenya ambaye ni jirani ndugu.
Mashindano ya kibiashara kati ya Kenya na Tanzania yakilemaza uhusiano huku kila mwamba ngoma akivutia kwake.
Na washangaa wanaodhani kuwa Kenya peke yake ama Tanzania peke yake inaweza kuendelea bila mwenzake. Mbaya zaidi ni kule kuamini kwao kwamba hilo linawezekana tu mmoja wetu kumwangusha mwenzake. Hawa ni watu wenye mioyo ya choyo, maono mafupi na akili mbovu.
Ajenda kuu wakati wa ziara yake ikiwa kupiga jeki miradi ya pamoja ya miundo msingi itakayosisimua ukuaji wa uchumi wa mataifa mawili jirani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa ukubwa wa miradi hii, gharama zake na muundo wake unalazimisha nchi zetu mbili kushirikiana kujenga miradi hiyo. Ni ishara tosha kuwa uhusiano wetu si wa kuishia kesho, wala kesho kutwa, wala mtondogoo.
Mikakati ya pamoja kukabiliana na maambukizi ya korona ikiafikiwa ili kuwaondolea madhila wafanyabiashara waliotatizika mipakani.
Lazima tushirikiane na jirani zetu ikiwemo Kenya katika kukabiliana na janga hili. Mapambano dhidi ya janga hili yanapaswa kutuleta pamoja na sio kutufarakanisha.
Rais Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku mbili humu nchini huku ukurasa mpya ukifunguliwa kati ya Kenya na Tanzania. Kibarua sasa ni utekelezaji wa ahadi nyingi walizotoa marais wawili kuimarisha diplomasia, biashara na uchumi wa mataifa yote mawili, huku wananchi na wafanyabiashara wakiwasubiri. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen, katika majengo ya Bunge, Nairobi.